Sasa niulize, nini ingine tunataka ndivyo tujue ni baba wa kujitolea? Wakati alikuwa waziri wa barabara kwa serikali ya Rais Kibaki, alifanya kazi ya barabara, akanyorosha, akachora michoro ile mnaona yote kwa town zetu kubwa na barabara kuu, akatambulika Afrika nzima. Leo hii yeye ni mshauri wa bara la Afrika mambo ya infrastructure. Wengine wamepata nafasi kwa serikali, hawajapata sifa hata kwa kijiji. Kila wanapopitia ni duru ya ufisadi. Mimi nawaomba usipoteze ukichagua mfisadi, akipora pesa yako hautapata huduma yeyote. Na sababu najua Narok mko kabila zote, mtaniruhusu niseme kilugha kidogo. Andũ aitũ mwĩkuo, andũ aitũ mwĩkuo, ndamwĩra mama mũtigaite tũkĩonoria, mũmenye ihinda rĩrĩ Central yothe kana Mount Kenya yothe yugĩte rais wa tano atakuwa ni Raila Amolo Odinga. Kila mahali nimetembea kutoka Mlima Kenya na Kenya yote, Wakenya wote wamekubaliana rais wa tano ni Raila Amolo. Usije kudanganywa ya kwamba Mlima Kenya imesema kitu ingine. Wiki hii hii ambayo nilipatiwa heshima ya kuwa mgombea mwenza, nimekuwa kule, tumezungumza na watu na tutaendelea kuzungumza, na vile niliona wakifurahia vile nimewaona hapa, ujue mambo imegeuka. Kama wewe ulikuwa umelemea kule, toka Misri kuja upande wa Canaan. Na tunasema kama wewe hukubaliani nami, mimi nasema ni haki yako kuwa na maono tofauti, lakini nipatie tu masikio tuzungumze kidogo. Niko na uhakika ukikata shauri kwa haki, tukiongea mara mbili mara tatu, Kenya yote itasema kwa kauli moja, rais wa tano awe ni Raila Amolo Odinga.